Sura ya tano ya kitabu cha Danieli. Katika mwendelezo wa kusoma na kujifunza kitabu hiki cha Danieli tumeona mambo mengi. Kipindi kilichopita tuliona mpaka sura ya nne. Sasa tunaendelea na sura ile ya tano. Na kumbusha tu kwamba kitabu hiki cha Danieli kinabeba siri nyingi sana za dunia hii. Mungu ameficha siri nyingi sana za kiunabii, za kihistoria katika kitabu hiki cha Danieli. Na tunaposoma kitabu kizima sura kwa sura, tutapata mambo mengi sana kwa umuhimu ya muhimu ambayo Mungu alikusudia tuyapate katika kitabu hiki. Na kwenye utangulizi wa kitabu hiki cha Danieli tuliona jinsi ambavyo ni muhimu sana kujifunza kitabu hiki cha unabii wa Danieli. Kabla hatujaanza kuona sura hii ya tano, kuna mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuyafahamu. Sura ya tano ndiyo ya mwisho kuzungumzia ufalme wa Babeli. Habari za ufalme wa Babeli zinaishia katika sura hii ya tano. Sasa historia hii ya taifa la Babeli tangu sura ya kwanza tulipoona mpaka sura ile ya nne na mpaka sura ya tano inatufundisha mambo yafuatayo. Kwanza, inatufundisha kuelewa uhusiano wa serikali za dunia na Mungu. Na hiki kama tulivyosema kwamba kitabu hiki cha Danieli kinahusu pia watawala. Wakikisoma na kukielewa watawala, basi watatenda haki ama watatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ni kitabu kwa ajili ya watawala wa dunia hii, waelewe Mungu anataka nini, wanatakiwa wahusiane vipi na Mungu ambaye ni mpaji, ambaye aliwapa hizo nguvu, ambaye aliwapa hiyo mamlaka. Lakini jambo la pili tunachojifunza katika historia ya taifa la Babeli ni kwamba namna ambavyo Mungu anashughulika na mataifa yote duniani au namna ambavyo Mungu anashughulika na serikali zote duniani. Na hiki ni kitu cha muhimu sana kwamba kwa mfano Waisraeli walijimilikisha uwezo wa Mungu ama walijimilikisha Mungu wa mbinguni. Na kupitia taifa la Babeli aliwaonesha jinsi ambavyo Mungu hana ubaguzi, anashughulika sawasawa na kila mtu, anashughulika sawasawa na kila taifa. Kila taifa lazima litambue nguvu zake. Ndicho ambacho Mungu anataka. Kila taifa anahusiana nalo na anashughulika nalo kwa kila njia, ili kuhakikisha kwamba linamtambua yeye aliyewapatia hiyo dhamana. Lakini pia jambo la tatu, kupitia historia hii ya taifa la Babeli inatufundisha mtazamo ambao wanadamu wanapaswa kuwa nao ama kuonesha kwa Mungu na kwa serikali za dunia. Wanatakiwa kuziona, kuziangaliaje ama wanatakiwa kuwa na mtazamo gani dhidi ya serikali za dunia, watu wa Mungu ama watu wote watazame vipi ama wao ama wawe na mtazamo upi kwa serikali za dunia hii na kwa Mungu pia. Tuliona mambo mengi ambayo yametufundisha sana jinsi ambavyo watu wanatakiwa kuangalia serikali za dunia. Kwa mfano, watu wanatakiwa kutambua kwamba Mungu ndiye anampa nguvu mtawala. Mungu ndiye anayeruhusu fulani atawale. Kama Mungu hajaruhusu, basi yule mtu aweze akakaa kwenye kile kiti. Ndivyo ambavyo watu wote wanatakiwa kutambua. Haijalishi yule mtu amepita njia gani kuwa pale kama mtawala. Mungu ameruhusu iwe hivyo, hata kama amepitia njia haramu. Mungu ameruhusu iwe hivyo, na Mungu akitaka yule mtu muda wowote anaondoka katika hicho kiti. Ndivyo ambavyo tunatakiwa kuangalia. Lakini pia inatufundisha kwamba tunatakiwa kuheshimu serikali wakati ambapo haijahitilafiana na sheria za Mungu. Tunaipaswa kujisalimisha kwayo. Tunapaswa kujisalimisha kwa serikali ambayo Mungu ameruhusu tuwe chini yake. Waisraeli waliambiwa wajisalimishe kwa mfalme Nebukadreza, kwamba usalama wao ni kujisalimisha kwake, watende anachowaambia, ndipo usalama wao ungekuwa. Kwa kukataa kukaza shingo zao, basi wangekutana na kipigo kikali sana na maisha yao yangekuwa hatarini. Ndivyo ambavyo hata sisi leo dhidi ya serikali tunapaswa kuwa na utii ama kuitii hiyo serikali ili mradi tu haijahitilafiana na sheria ya Mungu, tunapaswa kuitii, maana tusipojisalimisha tutakuwa kama Waisraeli ambao waliambiwa wajisalimishe kwa mfalme Nebukadreza wakakataa. Kwa hiyo tutapitia maisha magumu sana, na ugumu huo wa maisha na mateso yatakuwa yamesababishwa na sisi wenyewe, si Mungu ambaye ameruhusu. Jambo la kushangaza kwamba kuna watu wengine ambao huwa wanajaribu kutokutii serikali katika mambo ambayo hayavunji sheria ya Mungu, wanakataa kuitii serikali. Kwa hiyo na kwa kuichokoza serikali kiasi hicho, ikiwashughulikia wanaanza kujifariji kwamba mateso hayo wanayapata kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Wanapata shida hizo kwa sababu ili kumtukuza Mungu ama kutetea ukweli wa Mungu. Lakini basi watu kama hao ni jambo la kushangaza kwamba wanavunja sheria ya Mungu, wanavunja maagizo ya Mungu, lakini bado wanajifariji katika uvunjaji huo kwamba wanamtumikia Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kupitia historia ya taifa hili la Babeli, kuelewa jinsi ambavyo tunapaswa kuwa na mtazamo gani dhidi ya serikali ambayo tuko chini yake, lakini pia mtazamo gani ambao tunapaswa kuwa nao kwa Mungu. Katika historia ya taifa hili la Babeli tunaweza kupata mtazamo wa tofauti sana, yaani tunamjifunza Mungu kwa namna ya tofauti sana. Mara zote huwa tunamwona Mungu kama ni mwenye upendeleo. Kwa mfano wa Kristo wanaweza wakafikiri kwamba Mungu ni wa kwao tu, kwa wengine ni mbaya na ni adui, kitu ambacho sio kweli. Tunaona historia ya taifa la Babeli inatufundisha jinsi ambavyo Mungu anataka kila mmoja aokolewe, na kadiri ambavyo mtu anaonekana ni mbaya sana, ndivyo ambavyo Mungu anamtafuta mpaka ambapo atasadikishwa habari za Mungu wa mbinguni, aidha yeye sasa akatae au akubali, kama ambavyo mfalme Nebukadreza alishughulikiwa na Mungu mpaka akamkiri Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo siri hizi zote za kuhusiana na ufalme wa Babeli, masomo haya mazuri na makubwa kwetu sisi leo tunaweza tukajifunza tu kupitia historia ya taifa la Babeli, lakini pia kwa kusoma habari za manabii ambao waliandika kuhusiana na ufalme huu. Katika Babeli kwa kiasi fulani ama kwa kiasi kikubwa tunaona jinsi ambavyo mafanikio na mipango ya shetani ilifanikiwa. Na tunaona kwamba katika mafanikio haya ya ufalme wa Babeli, kanuni za mbinguni ama kanuni za Mungu za mafanikio ziliigwa kwa kiasi kikubwa sana. Unajua shetani hana kitu kipya. Shetani ni kiumbe wa Mungu. Kwa hiyo mambo yote ameyakuta, hakuna jipya ambalo anaweza akaanzisha. Ambacho huwa anakifanya ni kuchukua kile cha Mungu anakiiga, lakini anachanganya na uongo. Ndivyo ambavyo anafanya. Kwa hiyo katika kujaribu kulitumia hili taifa la Babeli kwa kiasi kikubwa alifanikiwa mipango yake, lakini mipango hiyo ilikuwa ni kupitia kuiga kanuni za Mungu za mafanikio na kupitia kanuni hizo bandia ambazo zimeigwa kutoka kwa Mungu, ufalme mkuu na wa ajabu sana uliibuka duniani ambao ni ufalme wa Babeli. Kwa maneno mengine naweza ni kusema kwamba ufalme wa Babeli ulijengwa kwa kanuni ambazo zote zilikuwa za kiungu, yani zilikuwa kutoka kwa Mungu, na ilifanya kuwa vigumu sana kwa watazamaji wa ufalme huu wa Babeli ambao walikuwa wanaangalia kubainisha, yani kutambua uovu Ndani ya ufalme huu, kwa mafanikio yalivyokuwa, ilikuwa vigumu sana kuchambua uovu wa taifa hili ama ufalme huu wa Babeli. Lakini Mungu aliye mbinguni alikuwa anaona ule uovu, kwa sababu kanuni bandia, kanuni zake ambazo zimefanywa kuwa bandia zilikuwa zimetumika kuujenga ufalme huu mkuu duniani. Yaani uongo na ukweli vilichangamana kwa ukaribu sana katika kujengwa kwa ufalme huu, kama ambavyo leo Babeli ya kiroho inafika sehemu ina uongo uliokaribiana sana na ukweli, kitu ambacho ni kwa majaliwa ya Mungu tu ndipo tunaweza kutambua, kubainisha ule uongo, kusoma ule uongo uliopo katika Babeli ya leo ya kiroho, yaani ulimwengu wa leo wa Kikristo. Kwa hiyo upotoshaji huo huo ambao ulikuwa umeunganishwa katika kanuni za mafanikio za kuijenga Babeli, upotoshaji huo huo Mungu aliuona na mbele za macho ya Mungu uovu hata kidogo kiasi gani lazima ulete mauti. Hivyo kwa mapenzi yake Mungu kupitia huu ufalme wenye nguvu ambao uliinuka katika dunia hii kwa mapenzi yake yeye mwenyewe, alitaka kujidhihirisha kwamba yeye ndiye mpaji wa vyote, lakini pia kuokoa Babeli hii ambayo ilikuwa inaenda kupotea, ili kuondoa ule uovu, kuondoa zile chachu na ukweli ulio kamili, ukweli msafi uweze kusimama. Ili kujithibitisha mbele ya ulimwengu, Mungu alimimina baraka nyingi sana katika ufalme huu wa Babeli ambao shetani alijivuna kwamba ni ufalme wake. Lakini pia Mungu aliwapa hekima nyingi watu wa Babeli. Mungu alimlinda mfalme wa Babeli, akampa hekima nyingi, akampa nguvu, akawa mshindi wa vita, akamfanya kuwa mshindi. Sikiliza, Mungu siku zote huwa anatumia pendo na mibaraka na msamaha kumvuta mdhambi, kumvuta mtu ambaye ametanga mbali. Hatumii ukali, hatumii kauli kali kumvuta mdhambi, kwa sababu mdhambi akikutana na neno linalomhukumu, linalomshtaki, huwa anapoteza zaidi tumaini badala ya kuja karibu kutafuta wokovu. Kwa hiyo hata leo Mungu anatumia pendo kuwavuta watu. Kuna namna ambayo kwa mfano watu ambao ni waovu wanaonekana ni waovu, lakini wanafanikiwa. Mungu anaruhusu wanakuwa na mafanikio makubwa mpaka na Nabii Habakuki aliwahi kujiuliza hilo na kumuuliza Mungu kabisa, kwa nini wabaya wanafanikiwa? Yeremia mwenyewe aliwahi kuuliza hivyo. Nabii Yeremia alimuuliza Mungu, kwa nini wabaya, watu wabaya ambao tunaona ni wabaya ndio wanafanikiwa kuliko hata sisi ambao tunakutumikia? Lakini majibu ya Mungu yaliwaonesha hawa manabii wawili kwamba Mungu yeye sio upendeleo, na hayo huwa yanatokea ili Mungu ajaribu kuwavuta watu wake, kwa sababu yeye anamvuta mdhambi kwa pendo, si kwa mapanga ama fimbo. Hapana, anamvuta kwa pendo. Kwa hiyo ili kujithibitisha mbele ya mfalme wa Babeli, Mungu alimbariki mfalme huyu, na kupitia zile baraka ndio aje ajithibitishe kwamba hizi baraka nilizokukirimia, hizi hekima nilizokupatia, hii mamlaka ulionayo inatoka kwangu. Kwa hiyo kupitia mibaraka mfalme wa mbingu, mfalme wa mbinguni angejidhihirisha mbele ya mfalme huyu wa Babeli. Kwa hiyo kila kitu ambacho kilikuwa kinahusiana na mfalme huu wa Babeli, Mungu alitumia hekima yake kukitumia ili kuwaonesha watu wa Babeli kati ya ukweli halisi na ukweli bandia ama uongo, waweze kubainisha. Ukweli na uongo vilikuwa vimeshikamana na vikawa vya kutegemewa na ufalme huu wa Babeli. Hivyo Mungu alikuja kutumia hekima yake katika ufalme huu ili kubainisha, kuwafanya watu wa Babeli watambue ukweli usio na chachu na uongo wa kutoka kwa yule muovu. Kwa hiyo haya ni moja ya maelezo yenye nguvu sana ya jinsi ambavyo Mungu ana utunzaji kwa watu wote, hapendelei, hampendelei. Ndio maana maandiko anasema yeye anawanyeshea mvua wema na wabaya. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo, ndicho ambacho anajaribu kutuonesha katika maandiko yake, anajaribu kutuonesha kupitia historia hii ya taifa la Babeli. Hata yule mwenye hali mbaya kabisa ya dhambi, Mungu ndiye anamfuatilia kwa bidii kubwa sana. Hata Yesu alisema amekuja kwa ajili ya walio wagonjwa, alikuja kwa ajili ya walio wa dhambi, hakuja kwa ajili ya wenye haki. Na akatoa mfano wa kwamba mchungaji akipoteza kondoo mmoja katika 100, huwaacha hawa kondoo 99 akaenda kumtafuta yule mmoja. Hii ina maana ya kwamba kumbe aliyepotea anaonekana kama ana thamani kubwa sana kuliko hata hawa 99. Lakini haina maana kwamba huyo mmoja ana thamani kuliko hawa 99, bali ni upendo wa Mungu kwa kila mmoja unadhihirika kivyake. Kila mmoja anavyomshughulikia Mungu duniani ni kana kwamba hakuna mwingine duniani, ni kama uko peke yako. Ndicho kitu ambacho wengi tunashindwa kuelewa mapenzi ya Mungu ama makusudi ya Mungu kwa kila mmoja. Tunapokuwa duniani tunafikiri kwamba Mungu pengine atakuwa amenisahau, anawajali hawa, muda wangu haujafika. Mungu sio hivyo. Mungu si mwanadamu kwamba ashike mbili moja imponyoke. Si mwanadamu. Yeye anamwangalia kila mmoja, anamjali kila mwanadamu kwa wakati. Kila wakati yupo karibu na yule ambaye anamhitaji. Kwa hiyo usije ukakata tamaa kwa maana ya kwamba pengine Mungu anashughulikia wengine, wewe muda wako bado. Hapana, bali Mungu anadhihirika, upendo wa Mungu unadhihirika kwenye huo mfano wa kuacha kondoo 99 akufuate wewe. Kama wewe ndio unajihisi kama kondoo uliyepotea, basi tambua kwamba Mungu ameacha kondoo 99 kwa ajili yako peke yako. Ni jambo la furaha kiasi gani tunaposikia habari kama hizi leo. Kumbe ni wakati wa kujiokoa sasa. Hakuna wakati wa kusubiri kwamba pengine Mungu atakuja niokoe muda fulani. Hapana, sisi ndio tunasubiriwa na Mungu, wala sio sisi ambao tunamsubiri. Wale wanaoishi katika siku hizi za mwisho wanapaswa kuondoa ujinga ama hawapaswi kubaki katika ujinga ama kutokujua wajibu wao kwa serikali za dunia. Na hili tunajifunza jinsi ambavyo Waisraeli kule Babeli namna gani walitakiwa kubehave ama walitakiwa kujiweka katika mazingira gani, walitakiwa kuhusiana vipi na serikali ya Babeli. Ndivyo ambavyo Wakristo leo wanapaswa kutambua wajibu wao kwa serikali. Lakini pia mataifa na menyewe hayapaswi kubaki katika ujinga kuhusu wajibu wake kwa Mungu. Mataifa ya duniani, watawala, maraisi, wafalme, si mawaziri wakuu, hawapaswi kubaki katika ujinga kuhusu wajibu wao kwa Mungu na kwa watu ambao wamepewa wawaongoze ama wawe chini yao. Hakuna kisingizio chochote ambacho kitatumika kujitetea mbele za Mungu kwa watawala kwamba hawakujua wajibu wao mbele za Mungu na mbele za watu ambao Mungu alikuwa amewapatia. Kwa hiyo kitabu cha Danieli ni kitabu kwa ajili ya watawala kuelewa nini wanapaswa kutenda kwa Mungu na kwa watu ambao wamepewa. Mfalme wa Babeli tuliona katika sura ya 4 kwamba alikuwa amepewa watu wote wale awatawale, awajali, awafanye nini, na wakati muda mfupi kabla ya kufanywa yeye kuwa mnyama kwenda porini, Mfalme Nebukadreza aliambiwa na nabii Danieli kwamba Mungu anahitaji utende haki kwa watu hawa, uwajali maskini, utende haki kwa ujumla. Lakini kwa sababu ya kiburi chake alifikiri ule ufalme umepata kwa ujanja wake, akakaidi yale maelezo na hatimaye kile alichokuwa ameambiwa kikatimia kwamba atafanywa kuwa mnyama. Kwa hiyo watawala, maraisi, mawaziri wakuu na kiongozi yote kwa ngazi aliyopewa wanapaswa kutenda haki kwa Mungu na kwa watu ambao wamepewa kuwaongoza. Babeli ni somo kwa mataifa mbalimbali Na kushindwa kwa taifa la Babeli ni somo kwa mataifa na falme zingine, ni somo. Maana tuliona kwamba duniani hakuna jipya. Mfalme Sulemani aliandika katika Mhubiri kwamba hakuna jipya chini ya dunia, lililokuwako litakuwako tena. Kwa hiyo Babeli kushindwa na maangamizi yake ilikuwa ni onyo kwa falme zingine kwamba ufalme wote utakao mkaidi Mungu, utakaoshindwa kutenda haki sawasawa na Mungu anavyotaka, basi huo ufalme utapoteza uhalali mbele za Mungu wa kuendelea kushika mamlaka. Yaliyoipata Babeli ndiyo ambayo yataipata mamlaka yoyote ambayo itafuata mkondo wa Babeli. Na tuliona katika sura ile ya pili kwamba falme zilizofuata baada ya Babeli na zenyewe ziliangukia katika matatizo yale yale. Ufalme wa Medi na Waajemi na wao walijiinua, waliinua miungu yao, waliinua sheria zao dhidi ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo wakajikuta na wao wanaanguka. Akaja Myunani, Wagiriki na wao wakatawala dunia, lakini na wao wakajiinua juu ya Mungu, ufalme ukaanguka. Kwa hiyo kama ambavyo Babeli alitangulia kuanguka, basi ndivyo ambavyo falme zingine zilikuwa ni onyo. Na maandiko yanaeleza kwamba kama ufalme wa Babeli ungemtii Mungu, yani historia ya dunia hii ingebadilika kwa mara moja, ingebadilika mara moja, kwamba ungefanywa kuwa ufalme juu ya dunia hii kwa wakati wote, kwa sababu ufalme huo umemtii Mungu wa mbinguni. Lakini pia mataifa mengi hata katika dunia yanaelezwa kwamba Mungu jinsi yalivyofanya kazi fulani nzuri, laiti yangedumu kumtumikia Mungu ama kumtii Mungu, basi yangefanywa kuwa mataifa makuu duniani. Kwa mfano taifa la Ufaransa lilifanya mapinduzi ya kupindua upapa ambao ulikuwa unaitawala dunia kidini, umeeneza mafundisho ya uongo dunia nzima. Ni kwamba ufalme huu ulikuwa umeeneza mambo ya uongo, umeeneza dini ya uongo, kwa hiyo kweli imefukiwa chini. Kwa hiyo Ufaransa ilifanya kazi ya kusaidia matengenezo ya kweli, lakini badala ya kuendelea kuiinua kweli, kuiinua sheria ya Mungu, ufalme wa Ufaransa uliingia katika dimbwi lingine la kumkana Mungu. Roho ya unabii inaeleza kwamba ufalme huu wa Ufaransa ama taifa hili la Ufaransa lingefanywa kuwa taifa kubwa duniani kama lingeendeleza kuiinua kweli, lakini kwa kumkana Mungu na kuikana sheria yake halikupata fursa hii, likapoteza fursa hiyo. Kwa hiyo historia nyingine ni ya taifa la Marekani. Taifa la Marekani liliinua uhuru wa kuabudu ambao ulikuwa umekandamizwa katika bara la Ulaya, likatoa uhuru wa kuabudu, watu wakawa huru kumtumikia Mungu, kufuata dhamiri zao kama ambavyo Mungu anahitaji uhuru wa dhamiri ulindwe. Kwa hiyo taifa la Marekani likapata mibaraka. Ndiyo maana mpaka leo taifa la Marekani ni kubwa lenye nguvu duniani. Mibaraka hiyo ama ukubwa huo si kwa sababu ya ujanja wa Marekani, bali kwa sababu ya mibaraka ambayo Mungu alilipatia, kwa sababu lilitetea uhuru wa dhamiri. Kwa sababu hiyo Marekani ilipewa mibaraka hiyo ya kuwa taifa kubwa duniani kwa sababu ilitetea misingi ya matengenezo na uhuru wa dhamiri. Ndivyo ambavyo taifa la Babeli inaelezwa, roho ya unabii inaeleza kwamba lingefanywa kuwa taifa ama ufalme wa kuanzia kipindi hicho, ufalme huu ulikuwepo mpaka mwisho wa dunia kama ingesimamia misingi ya haki, lakini kwa kuiacha misingi ya haki ufalme huo ukaanguka. Kipindi cha takribani miaka 25 kinatenganisha mwisho wa sura ya 4 na sura ya 5 na mwanzo wa sura ya 5. Utawala wa mfalme Nebukadreza ulimalizika muda mfupi baada ya kurejeshewa akili yake kutoka kule nyikani, na kama inavyosimuliwa katika sura ya 4, utawala wake ulikuwa wa muda mrefu na mafanikio mengi yalifanyika chini ya utawala wake mpaka anaenda kukoma kuwa mfalme. Basi ufalme wake ulikuwa bado una nguvu, una nguvu ile ile, haulikuwa haujapungua nguvu yeyote.
Tuliona jinsi ambavyo Mungu alishughulika kwa muda mrefu na mfalme Nebukadreza. Kulikuwa na muda mwingi ambao alitumia maonyo, alitumia mafundisho mbalimbali kwa mfalme Nebukadreza. Mfalme akawa mbishi, kuna wakati anasikiliza, kuna wakati anakataa. Kwa hiyo ilikuwa ni historia ya jinsi ambavyo Mungu alishughulika na mfalme Nebukadreza. Ilikuwa na matukio tofauti tofauti ambayo ni ya kuvutia na yenye mafundisho makubwa sana kwetu, jinsi ambavyo alishughulika Mungu kugeuza akili hii ya mwanadamu ambayo ilikuwa inategemea nguvu za kibinadamu ama nguvu za miungu katika kuimarisha ufalme wake, lakini Mungu alikuja kuonesha kwamba si miungu wala kitu chochote ambacho kimemfanikisha, bali ni Mungu wa mbinguni. Ikiwa mbingu ama Mungu angekuwa anachoka, basi anachoka kushughulika na mtu, basi kwa mfalme Nebukadreza angekuwa alishachoka muda mrefu sana, wala asingeendelea kuhangaika naye zaidi. Lakini namna ambavyo Mungu alishughulika na mfalme Nebukadreza ni mfano ambavyo tunaweza tukaona kwamba yeye hachoki kushughulika na mdhambi. Ni aidha mdhambi akatae tu kabisa, lakini Mungu anakuwa ameshatoa fursa zote, ametoa muda wa kutosha wa yule mtu kuungama na kutubia uovu wake. Baada ya mfalme Nebukadreza, mfalme mmoja alikuja aliyekuwa anaitwa Evil-Merodaki. Evil-Merodaki alitawala Babeli, na huyu alikuwa amelelewa kwenye ufalme huu wa Babeli, alikuwa amelelewa chini ya mfalme huyu Nebukadreza. Kwa hiyo alikuwa anafahamu vizuri historia ya Babeli na Wayahudi, maana Wayahudi wanaletwa utumwani, yeye alikuwepo. Kwa hiyo alikuwa anajua mambo mengi kuhusiana na Wayahudi, na alitawala kwa muda wa miaka 2, na utawala wake ukafuatiwa na hatari nyingi sana katika ufalme huo, na hatimaye Nabonidus, mkwe wa Nebukadreza ndiye aliyetawala. Aliketi kwenye hicho kiti cha enzi mahali pa Evil-Merodaki aliyetangulia, na takribani mwaka 541 alimhusisha mwanawe Belshaza. Belshaza katika Biblia imeandikwa alikuwa mwanaye Nebukadreza, lakini ukweli ni kwamba Belshaza ni mjukuu wa Nebukadreza. Nabonidus alikuwa ameoa mtoto wa Nebukadreza, na Nabonidus na mtoto yule wa Nebukadreza walizaa mtoto ambaye ni Belshaza. Kwa hiyo Nabonidus alimshirikisha mwanaye mjukuu wa Nebukadreza katika kutawala ufalme wa Babeli. Kwa hiyo walitawala kama wafalme wawili kwa wakati mmoja. Historia ya Danieli katika kipindi hiki tunaiona kwamba muda huu wakati Nabonidus na Belshaza wanatawala hakuwepo pale ikulu, alikuwa sehemu nyingine, na wakati wa kuondolewa kwake haujaelezwa katika maandiko. Na katika mwaka wa tatu wa utawala wa Belshaza, Danieli alikuwa Shushani, alikuwa eneo linaloitwa Shushani, mji mkuu wa Elamu. Ni ulikuwa umbali fulani mashariki mwa Babeli, ndiko ambako Danieli alikuwa, hakuwepo pale ikulu ya ufalme wa Babeli. Akiwa kule Shushani ndipo tunaona maono aliyoyaona katika sura ya 8 ya kitabu cha Danieli. Alikuwa kule, hakuwa pale katika ikulu ya Babeli. Ndiyo tunaendelea. Kwa Wayahudi unabii wa anguko la ufalme wa Babeli kwao ulikuwa unajulikana, na walikuwa wanatambua kabisa kwamba siku za usoni ufalme huu utaanguka, kwa sababu katika kitabu cha Yeremia 27 mstari wa 7 inaeleza kwamba waliambiwa wamtumikie Nebukadreza na mwanaye na mwana wa mwanawe mpaka wakati wa utakapokuja kwa ajili ya nchi yake mwenyewe, kuna yeye kutumikishwa. Kwa hiyo walikuwa wanatambua kwamba siku moja huu ufalme utaenda kukoma. Kwa hiyo walikuwa wametambua tayari ufalme wa Belshaza ndio ulikuwa alikuwa mfalme ambaye ni mwana wa mwana wa Belshaza, yani mjukuu wa Nebukadreza. Kwa hiyo walikuwa wanatambua huu ni wakati ambapo tuliambiwa kwamba ufalme wa Babeli utakoma. Licha ya mateso makubwa kwao, licha ya mateso makubwa kwao ndani ya Babeli, lakini walihitajika kutoa ujumbe wa onyo katika Babeli. Walitakiwa kutoa ujumbe wa onyo Babeli, kwa sababu Mungu hakuwapeleka Babeli kuenda kutalii, hakuwakutanisha na ufalme wa Babeli ili tu waende kukaa kwa amani, bali lengo la Mungu kuwapeleka kule utumwani ni kwenda kumtangaza Mungu wa mbinguni, kwenda kutangaza habari za wokovu, ili wadhambi wote walioko Babeli wapate kuokolewa. Hilo ndio lilikuwa lengo la Mungu. Na bila shaka ni kwamba wakati jeshi la waliokombolewa litasimama mbele ya kiti cha enzi, kutakuwepo na wawakilishi kutoka kila mahali, na wawakilishi wengine watatoka katika Babeli, watatoka katika Babeli ambao walisikia tangazo la kujitenga na Babeli, la kujitenga na dini ya Babeli, dini za uongo za Babeli, ili wapate kumtumikia ama kumwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Waisraeli ama Wayahudi hawakwenda tu Babeli kwa ajili ya kwenda kutalii ama kwenda tu kuteseka kufanya nini. Lengo la Mungu awakutanisha na watu wasiomjua ili waujue ukweli. Kadiri ambavyo ufahamu wa Mungu ulikuwa unapotea miongoni mwa watawala wa Babeli, ndivyo ambavyo wacha Mungu karibu yao walikuwa wanatoweka. Utaona kulikuwa na tofauti kubwa sana kipindi cha Belshaza na Nebukadreza. Nebukadreza, Mungu alikuwa ameona kitu fulani ndani ya Nebukadreza. Alikuwa ameona kuna hofu fulani ya Mungu, kuna uchamungu ndani yake ambao unatakiwa kufufuliwa hata kupitia mateso mbalimbali. Kwa hiyo akina Danieli, Meshaki, Shadrach na Abednego walikuwa karibu na mfalme, na ufalme wa Nebukadreza kama nilivyotangulia kusema yani alihitimisha ufalme wake, ufalme ukiwa na nguvu bado. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mibaraka ilikuja kupitia mfalme huu, kwa sababu Mungu aliona kulikuwa na hofu ama uchamungu ndani ya mfalme huyu, na ndio maana hata wachamungu hao walikuwa karibu na mfalme huyu. Lakini baada ya mfalme Nebukadreza, wafalme waliofuata, utaona kwamba hawa wachamungu akina Danieli hawakuwa karibu sana na hawa wafalme wengine, na ndivyo ambavyo hofu ilitoweka, haki ikatoweka, ukandamizaji ukaongezeka dhidi ya Wayahudi. Ukandamizaji na mateso yakawa ni makubwa zaidi kwa Wayahudi. Ni kama ilivyokuwa Misri. Farao yule aliyekuwa imeandikwa, kuna Farao ambaye alikuwa anamjua Yusufu, ambaye alikuwa anajua thamani ya Yusufu. Kupitia Yusufu Farao alitenda haki, Waisraeli walikaa kwa amani kule Misri. Lakini baadaye alikuja Farao asiyemjua Yusufu. Roho ya unabii inaeleza kwamba si kwamba huyu Farao hakujua mambo ambayo Yusufu alikuwa anatenda au hakujua uchamungu wa Yusufu, bali alipuuzia mambo yote hayo, akasema hawa Waisraeli ni kuwatumikisha tu, hakuna cha haki wala nini. Ndivyo ambavyo Misri ilianza kuingia katika mgogoro mkubwa sana na Mungu kwa kuwatesa na kuwakandamiza Waisraeli, watu wa Mungu. Ndivyo ambavyo pia kwa taifa la Babeli yalijirudia. Kwa hiyo kadiri ambavyo watu wa Mungu au cha Mungu walikuwa mbali na hawa watawala, ukandamizaji ulizidi kuwa mkubwa zaidi kwa Wayahudi na mateso yakawa ni makubwa zaidi kwao.
Ulikuja wakati ambapo Wababeli ambao walikuwa wanaabudu jua waliwatukana Wayahudi kwa mambo ya ajabu kwa sababu ya utunzaji wa sheria ya Mungu, kwa sababu ya Sabato, wakawa wanawakataza hata kuitukuza ama kuitunza Sabato, yaani wakawa wanawakejeli na kuwadhihaki katika ibada yao kwa Mungu wa mbinguni. Walipigwa marufuku hata kusherehekea sikukuu zao za kidini, lakini pia makuhani wa Kiyahudi ama wa Kiisraeli walishughulikiwa vikali sana, wakawa wanapewa vipingamizi, wanawekewa vipingamizi vikali sana vya kutekeleza ibada yao kwa Mungu wa mbinguni. Wababeli walikuwa wanawadhihaki Waisraeli wakiwaambia nini, wakiwaambia wawaimbie nyimbo. Haya yamerekodiwa katika kitabu cha Zaburi 137:3, wanasema, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na walituonea walitaka furaha, waliotuonea walitaka furaha, tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Kwa hiyo ilikuwa ni mizaha na kejeli ambazo Wayahudi walikutana nazo walipokuwa kule Babeli. Yaani wakafanywa kuwa Israeli walifanywa, Wayahudi walifanywa kuwa kama viburudisho ama burudani mbele ya waabudu jua hawa Babeli. Wababeli walikuwa wanazidi kujivuna kwamba miungu ya Waisraeli ama Mungu wa Israeli hakuwa na nguvu yoyote na miungu ya Babeli ndio ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo waliongeza kuwatesa zaidi. Walijua kabisa kwamba huyu Mungu wao hana nguvu, kwa hiyo tuwafanye kama tunavyotaka. Ni Wayahudi waliokuwa wanajua muda wa kujiliwa wa Wababeli, lakini Wababeli hawakujua muda wa kujiliwa kwao. Katika kitabu hiki cha Yeremia 27 mstari wa 6 hadi wa 7 inaeleza kwamba Babeli ungefika wakati wa yeye naye kutumikishwa. Inasema, na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Babeli, mfalme wa Babeli mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimempa wamtumikie, na mataifa yote watamtumikia yeye na mwanawe na mwana wa mwanawe, hata utakapowadia wakati wa nchi yake mwenyewe, ndipo mataifa mengi na wafalme wakuu watamtumikisha yeye. Hiki walikuwa wanakijua Wayahudi kwamba ufalme wa Babeli utatumikishwa na wenyewe wakati ambao ungewadia, lakini Wababeli hawakujua hilo. Walikuwa wanafanya haya kuwakandamiza na kuwanyanyasa Wayahudi bila kufahamu kwamba muda wao wa kujiliwa kwa ajili ya ufalme wao ulikuwa umefika. Wakati huu ulikuwa ni wakati wa taabu kubwa sana kwa Wayahudi, ndio unajulikana kama, Yeremia anataja taabu hii ni taabu ya Yakobo. Walipata taabu kubwa sana ya dhuluma, manyanyaso na mateso. Na matatizo haya ambayo waliyapitia muda mfupi kabla ya kuokolewa kwao kutoka Babeli yaliwakilisha taabu hii iliwakilisha taabu ambayo watu wa Mungu wataipitia muda mfupi kabla ya ujio wa Mwokozi, muda mfupi kabla ya kuja kwa Yesu, taabu hii wataipitia. Kwa hiyo vipindi vyote hivi viwili vinaitwa taabu ya Yakobo na nabii Yeremia. Taabu ya Yakobo ilikuwaje? Taabu ya Yakobo ilikuwa ni ya kupitia shida kabla ya wokovu wake, kuokolewa kwake, kusamehewa dhambi zake, kuhakikishiwa msamaha wa dhambi zake. Alipitia taabu nyingi kujutia dhambi zake. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Wayahudi. Wakati huo wanapitia shida kubwa, hawakupaswa kuhuzunika ama kufikiria zaidi jinsi wanavyonyanyaswa, bali walitakiwa kufikiria kile ambacho kiliwafanya wao wapelekwe kuwa mateka kule Babeli. Walitakiwa kufikiria zaidi dhambi zao ndizo zilizowafanya waingie katika hali hiyo. Kwa hiyo utaona katika sura ya 9 ya kitabu hiki cha Danieli, utaona jinsi ambavyo hata Danieli alivyoona muda Wa kukaa utumwani ulikuwa umeisha. Aliungama dhambi zake, yaani alikuwa katika maungamo ya kina sana, kwa sababu alikuwa anajua dhambi zao ndizo zilizokuwa zinawafanya wawe Babeli. Kwa hiyo taabu hii ya Wayahudi ilikuwa ni inahusisha zaidi kujutia dhambi zao na maungamo, na ndivyo ambavyo taabu ya Yakobo ya wakati huu itakuwa. Watu wa Mungu pamoja na kwamba watakuwa katika vikwazo mbalimbali vya kimwili duniani, wanatafutwa kila mahali, lakini kile ambacho kitakuwa ni cha kufikiria zaidi kwao ni dhambi zao, kama wamesamehewa au la. Ndivyo ambavyo kwa Yakobo ilikuwa. Hakufikiria sana ndugu yake atakuja mpige amuue Esau. Alichokuwa anafikiria kwamba dhambi hii ndio iliyonisababishia haya yote, dhambi ya kudanganya. Kwa hiyo akaomba zaidi, kile kilichokuwa ni kipaumbele chake ni kuomba Mungu amsamehe ile dhambi, na akisamehewa ile dhambi basi atakuwa na amani. Haya matatizo mengine ya kimwili yasingekuwa na nguvu ya kumfanya kuhuzunika roho yake. Wakiwa wanalia chini ya mateso makali kule Babeli, Wayahudi walifundisha kuhusu Masihi ajaye. Wayahudi walifundisha kuhusiana na Yesu ajaye. Walifundisha haki kwa imani. Hapa mtu anaweza akashindwa kuelewa haki kwa imani, fundisho si limekuja baada ya Yesu kuja? Sio kweli. Wayahudi ndio watu wa kwanza kutambua haki kwa njia ya imani, maana kwao ilikuwa ni swala la vitendo kabisa, haki kwa njia ya imani. Kwa hiyo walifundisha pia kule Babeli, kufundisha wokovu unapatikanaje, lakini pia walifundisha injili ya milele, lakini ujio wa hukumu ya Mungu duniani walifundisha. Na juu ya anguko la Babeli, Wababeli waliwaambia kwamba mji huu ama ufalme huu utaanguka, maana unabii umesema. Na pia walifundisha jinsi ambavyo maangamizo yangekuwa kwa wote ambao wangeshikamana na ibada za Babeli. Kwa hiyo wote ambao wangekutwa na alama za ibada ya sanamu ya Babeli, basi maangamizo yangekuwa kwao. Ni wajibu huu ambao walikuwa nao Waisraeli ama Wayahudi kule Babeli muda mfupi kabla ya kutoka utumwani, ni wajibu sawa kabisa na wa kanisa la Mungu leo wakati wa mwisho, wajibu ambao kanisa linapaswa kuufanya kabla ya hukumu kuja hapa duniani. Kanisa linapaswa kuhubiri juu ya Masihi ajaye, Yesu anakuja. Ndio ujumbe ambao hata ulilifanya kanisa la Waadventista leo linaitwa Waadventista ama wana marejeo, kwa sababu ujumbe wao mkuu, moja ya jumbe ambazo wanatakiwa kuzitangaza kama kipaumbele chao ni kutangaza ujio wa Mwokozi, ujio wa Yesu. Lakini pia Wayahudi walifundisha haki kwa imani muda mfupi kabla ya kutoka Babeli. Ndivyo ambavyo kanisa la Mungu leo linatakiwa kuinua juu ujumbe wa haki ya Kristo, ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, na ndio ujumbe wa kilio kikuu leo duniani kwa Waadventista wa Sabato, ndio ujumbe wa kilio kikuu. Huo ndio unatakiwa kutangulia mbele ya mafundisho mengine yote. Huo ndio ujumbe unaotakiwa kuchukua sehemu kubwa ya mafundisho ya kanisa la Mungu leo. Lakini leo utashangaa hao hao Waadventista wanaojidai Waadventista wametanguliza mbele ama vipaumbele mafundisho mengine tofauti. Kwa mfano leo utakuta Uadventista wa leo umeathirika sana na mafundisho ya ajabu ajabu ambayo yameingia ili shetani ameyaleta ili kupoteza ama ameleta hizo mada ili shetani kuwapotezea focus watu wa Mungu, kuwapotezea mwendo, kuwapotezea lengo. Kwa hiyo anawaelekeza kuwekeza nguvu nyingi katika mafundisho fulani ambayo kimsingi si ujumbe wa sasa ama si ukweli wa sasa.
Na kwa kufanya hivyo shetani anafanikisha kuwapoteza wengi na kuwapotezea wokovu, hata kuwapotezea wokovu watu wengi. Kwa mfano, katika ulimwengu wa Kiadventista leo kuna fundisho la utatu ama Trinity, Holy Trinity. Fundisho hili ni kama naweza nikafananisha ni kama wimbi fulani lililokuja. Sasa wimbi hilo ni kama kuja kuwapotezea focus watu, ili waangalie lile wimbi, waache kuangalia kile ambacho wamepewa kukifanya kwa wakati huu. Kwa hiyo ulimwengu wa Kiadventista wana matengenezo wengi wanaojitenga na kanisa la SDA wako katika, wamewekeza nguvu nyingi kupambana na fundisho la utatu na hawana habari ama wanatumia nguvu kidogo sana katika kufundisha ujumbe wa kilio kikuu ambao utahitimisha kazi ya Mungu duniani. Ujumbe huo ni ujumbe gani? Wa haki kwa imani au haki ya Kristo. Hivyo shetani ni mjanja. Ni kweli wanachokifanya, wanatetea ukweli kwa kupinga fundisho hili la uongo, na lakini anajua kwamba tayari ameshawapotezea focus ile ambayo Mungu alikuwa amewapangia. Hivyo kanisa la Mungu linapaswa kuwekeza kwenye mafundisho ambayo yanaiandaa dunia kukutana na hukumu ya Mungu. Lakini pia kanisa linapaswa kuhubiri injili ya milele na ujio wa hukumu ya Mungu, kama ambavyo Wayahudi walihubiri ujio wa hukumu Babeli. Ujumbe wa malaika wa kwanza unasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Hiyo ni injili ya milele, sawa na ile ambayo walihubiri Wayahudi kule Babeli kabla ya kutoka. Ndivyo ambavyo kanisa la Mungu linapaswa kuhubiri jumbe hizo katika wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa Wayahudi, roho ya unabii ilikuwa imejulishwa pia kwa hawa wa Babeli ili wasije wakapotea, kama ambavyo kanisa la Mungu leo linapaswa kujulisha dunia habari za roho ya unabii. Unabii wa dunia hii unasemaje na historia ya dunia hii inasemaje? Watu wa Mungu wana wajibu huo wa kuonya ulimwengu, kuambia ulimwengu, ili mtu mmoja asije akasema sikusikia au sikujua. Kwa hiyo hakukuwa na njia ya kuficha ukweli kwamba Mungu wa Wayahudi alikuwa na manabii miongoni mwa watu wake. Ezekieli, Danieli, Yeremia, hawa walikuwa manabii sio kwa Israeli tu na kwa mataifa. Kwa hiyo mataifa walitakiwa wamjue Mungu kupitia hawa manabii. Kwa hiyo mataifa wale wote walitambua kwamba hawa manabii ni kutoka kwa Mungu, kama jinsi leo ambavyo Ellen G. White, nabii Ellen G. White anadhihakiwa na watu ambao sio Waadventista. Wanaposikia Waadventista wanamwamini Ellen G. White, basi wanadhihaki na kusema nabii wa uongo, nabii ambaye hatambuliki kimaandiko. Ndivyo ambavyo ni sawa kabisa na wa mataifa wale ambao wangedhihaki huduma ya manabii kama Yeremia, Danieli au Ezekiel, kwa sababu kwao pengine angeonekana ni mtu ambaye si wa dini yao, maana wao ni waabudu miungu na yeye anamwabudu Mungu wa mbinguni na ametumwa na Mungu wa mbinguni. Kwao angeonekana kama mzushi, anasema uongo. Ndivyo ambavyo hata leo nabii Ellen G. White anaweza akaonekana ni nabii ambaye sio wa kweli kwa wale wote ambao si Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kwa njia ya manabii hawa ujumbe wa kweli kutoka kwa Mungu ulifikia mataifa yote ambayo yalikuwa chini ya ufalme wa Babeli kama vile Moabu, Edomu, Tiro, Sidoni, Amoni, Misri, Arabia na hata Umedi na Uajemi. Walijua kwamba anguko la Babeli linakuja na kwamba Masihi anakuja, lakini pia walitambua namna ambavyo mdhambi anaweza akaokolewa. Ndivyo ilivyo hata sasa. Unabii kuhusu hukumu za falme za dunia hii Unapaswa kuhubiriwa na kanisa la Mungu. Falme hizo zitambue kwamba hukumu inakuja. Hukumu inapokuja, watu wasiseme hawakusikia. Ni jukumu la kanisa la Mungu kujulisha dunia hukumu ya Mungu kama ilivyotabiriwa kuja juu ya Babeli halisi ya kimwili duniani, ndivyo ambavyo ilitabiriwa kuja juu ya Babeli ya kiroho inayotawala dunia leo. Babeli ya kiroho inayotawala dunia leo, kanisa la Rumi, dini zote za uongo na makanisa yote ya Kikristo yaliyoanguka yanawakilisha Babeli ya kiroho inayotawala dunia leo. Hivyo hukumu ya Mungu inakuja kwa Babeli hiyo, na kabla hukumu hazijaanguka juu ya hiyo Babeli, watu wanatakiwa kujitenga na Babeli. Na kiburi cha mafanikio katika dini hizi, katika makanisa haya yaliyoanguka, kinaenda kukomeshwa kwa hukumu zile za Mungu, kama ambavyo Babeli halisi ilikomeshwa kwa kiburi chake na hukumu kutoka kwa Mungu. Mtazamaji, huu ni ujumbe wa kinabii na ni historia muhimu sana kwa wakati huu ambayo tunapaswa kuitambua. Inatuelekeza na inatupa kufahamu nini iliyo haja yetu leo. Inatupa kufahamu na kutambua nini tunapaswa kufanya kwa wakati huu. Yesu Kristo anakuja. Kila mmoja anapaswa kusalimisha maisha yake kwa Kristo ili apate kuokolewa. Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya wenye dhambi wote, huyo ndiye anatungojea, anawangojea ili waje kwake. Kujitenga na mifumo yote ya Babeli, kujitenga na dini zote za uongo, ndio wito wa Kristo leo, ili wakati anakuja awakute watu wake wakiwa salama, wakiwa hawajanajisiwa na dini za uongo. Katika wasaa huu tutaishia hapa katika sura hii ya 5. Tutaita sehemu ya kwanza, sehemu ya pili tutaendelea tuone mambo gani ambayo tunajifunza zaidi katika sura hii ya 5. Mungu akubariki sana na karibu tena kwa wakati mwingine.
Anatusihi, atuita kwa upole, usikawie rafiki, miaka